Rio Hyvin Kiyeng alionyesha umahiri mkubwa na kuibuka mshindi kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji katika mbio za majaribio ya michezo ya Olimpiki zilizoandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Kiyeng alimpiku mwanariadha aliyeshikilia rekodi ya dunia ya mbio hizo ambaye ni Beatrice Chepkoech aliyemaliza wa pili, naye Purity Kirui akaridhika na nafasi ya tatu.
Mbio za wanawake za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji ziligeuka na kuwa kinyang'anyiro cha wanariadha watatu Hyvin Kiyeng, Beatrice Chepkoech na Purity Kirui. Wanariadha hao walizitawala mbio hizo tangu mwanzoni, Kiyeng na Chepkoech wakibadilishana uongozi mara kwa mara. Katika mzunguko wa mwisho kilisalia kwa kinyang'anyiro kati ya Kiyeng na Chepkoech. Kiyeng alimpiku mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia Beatrice Chepkoech na kufika utepeni kwa muda wa dakika 9 sekunde 24.5. Chepkoech alikuwa wa pili naye Purity Kirui akaridhika na nafasi ya tatu.
I think now me and Chepkoech and the other lady number 3, now we go and focus for all of us to qualify to finals. Then from there I think we will fight to be in podium.
Nilimiss kwenda Doha sababu sikukuwa na feel poa. Then last week sikukuwa na feel poa, but this week at least naona si uko vibaya. That's why nimekuja nikamwambia tu ukisikia mwili ikiwa inasonga then you can go, but for me nilichapwa na stitch nikiwa nimepakisha 800 meters, nikasema tu it's okay, nikiingia tu top 3 nitakuwa nimekata timu.
Koech na Kiyeng walijinyakulia nafasi mbili zilizotengwa za kufuzu moja kwa moja kwa michezo ya Olimpiki. Mshindi mara tatu wa mbio za dunia za nusu marathoni Geoffrey Kamworor alishinda mbio za wanaume za mita 10,000 kwa kuandikisha muda wa dakika 27 sekunde 01.06. Rodgers Kwemoi alinyakua nafasi ya pili ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za kilomita 10 barabarani Rhonex Kipruto kujiondoa ikiwa imesalia mizunguko minne. Mbio za wanaume za mita 10,000 ziliwashirikisha wanariadha mahiri akiwemo mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki Paul Tanui, Edward Cheserek mwenye makao yake nchini Marekani na mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Stanley Waithaka mwenye makao yake nchini Japan.
As I've said earlier that the only medal I'm lacking in my cabinet is almost an Olympic medal, which so far so good. I'm seeing interesting things coming on my way. I'll just go continue training hard and focusing to at least attain a medal, at least a medal in the Olympics.
Kulingana na mchezo ya leo nimeona iko hali ya juu, kwa sababu huwezi kutafsiri na au huwezi jua ni nani, kama event zingine yenye haijafanyiwa kama 800 iko watu mpya, so kutabiri kusema ni nani ataingia kwa hiyo team itakuwa ni ngumu sana. Labda kesho ndio tutajua nani atafaulu.
Karanja David, Darubini Michezo.